Naam, mpenzi msikilizaji, kumbuka ni kipindi cha Sports Extra na niko na
Anthony Musyoki kama kawaida.
ama ukipenda Pasil, MC Pasil.
MC Basil. Yeah.
Naam, MC Pasil, kuna baadhi ya maswala ambayo hutatiza haswa wapenzi wa soka, wapenzi wa kabumbu, haswa ikija katika maswala ya Kiswahili.
Yeah. Eh. Sisi wapenzi wa kabumbu.
Kwa hivyo kuna kitengo kipi ambacho tulikianzisha haswa katika nini yetu ya Sports Extra, katika kipindi chetu cha Sports Extra, na tunajaribu tu kuchanganua yale maneno ambayo ni magumu kwa upande wa Kiswahili, maneno tatanishi.
Najua ni mengi. Eh. Tatanishi pale. Eh.
Like siku ya jana tuliweza kuangalia maneno dungu, tukasema ni wakati mtu amefunga mabao mawili au mchezaji amefunga mabao mawili, tukasema ni dungu, ile ambayo tunaita brace, tukasema ni dungu.
Eh. Eh. Hizo ni maneno dungu. Eh. Eh. Eh.
Kisha tukasema pulule ni wakati ambapo uwanja hujajaa, watu hawapo uwanjani, tukasema ni uwanja uko pulule. Na uwanja ukiwa na watu wengi wamefurika hadi hauwezi ukatema mahali tukasema uwanja umefurika.
Pulule. Eh. Sasa nimekuwa Jeff, nimekuwa Jeff.
Kwa hivyo naam. Kwa hivyo siku ya leo tungependa tuangalie baadhi ya maneno, na neno la kwanza ambalo tutaliangalia, neno la kwanza ni ile cross.
Eh. Eh. Cross.
Naam, mchezaji unapata anapiga ile cross.
Inaitwaje kwa lugha ya Kiswahili?
Kwa hivyo kwa Kiswahili tunasema ni majalo.
Eh. Majalo.
Naam, katika lugha ya Kiswahili tunasema ile cross.
Wewe mwenyewe Mswahili.
Kwa mfano kama ni kona, unapata kuna mchezaji anapiga kona pale.
Eh.
Kwa hivyo yule mchezaji akipiga kona tunasema anapiga majalo.
Eh. Majalo.
Naam, ile ni cross.
Maneno mageni hayo kwa mjini, unajua mjini pale maneno mageni.
Naam. Kisha kuna ile hali ambapo
Lakini unajua kwa kutambua Kizungu inakuwa rahisi kwa mtu.
inakuwa rahisi.
Lakini kwa Kiswahili unajua hatukuwa tunajua.
Naam.
Juu pia mimi sikuwa najua. Eh.
Lakini angalau umefahamu.
Lakini angalau nimefahamu leo.
Kisha kuna neno lingine hapa pia, unapata kuna mchezaji alikuwa labda kule nyuma na kisha anataka kuondosha hatari.
Eh. Hiyo defender sasa.
Na yule mlinzi, huwa tunasema lugha ya mtaani,
Ile mlinzi. Eh. Anapura mpira.
anapura mpira.
Eh.
Lakini kwa Kiswahili hatusemi anapura mpira, ila tunasema anaubutua mpira.
Tunasemaje?
Kwa hivyo Kiswahili chake au msamiati wake huwa wa kupura ni kubutua.
Anaubutua mpira. Eh.
Kwa hivyo naam, unaubutua mpira, kuupiga mpira kwa nguvu ili uondoke katika maeneo ya hatari.
Ubutua mpira. Eh. Maeneo hatari.
Kwa hivyo unaubutua.
So sitakuwa nasema kupura, kubutua.
Kupura, unasema kubutua. Naam. Kisha kuna neno nyingine hapa.
Eh.
Kwa mfano unapata mchezaji labda alikuwa anataka kuelekeza ule mpira sehemu nyingine.
Eh.
Labda ile tumeweza kusema ni curve.
Curve.
Curve kwa Kiingereza.
Crossing curve. Eh.
Naam, curve. Unajua kuna tofauti kati ya cross na curve.
Eh. Curve.
Cross unaweza ukapiga ya chini, unaweza ukapiga ya juu, lakini ile curve lazima uipinde style fulani.
Ama ya juu lazima ikue kama like eh.
Naam. Kwa hivyo katika Kiswahili tunasema ni betua, beta. Kwa hivyo kuna beta.
Betua beta.
Kwa hivyo kule ni kubetua.
Beta.
Kuna tofauti kati ya butua na
Cross. Cross nayo ni butua.
ile kuondosha kupura ni butua.
Eh, ni butua.
Kisha kule ile curve ni betua.
Curve. Betua. Na cross.
Kisha cross ni majalo.
Majalo. Majalo.
Kwa hivyo huo ndio msamiati wa siku.
We.
Kwa hivyo siku ya Jumatatu pia tutaweza kuletea msamiati mwingine haswa, ili kwa minajili ya kukuza Kiswahili haswa katika nyanja ya michezo.
Eh. Umejua butua? Mimi sikuwa najua butua pale.
Kwa hivyo kufikia siku ya leo tumeweza kujifunza maneno kadhaa.
Eh.
Tuna dungu, tuna jalo, tuna butua, tuna betua, pamoja na ile pulule, pamoja na furika.
Betua, Majalo.
Siku ya Jumatatu tutaweza kuelezea substitute. Wakati mchezaji yani anapigwa ile tunasema anapigwa sub.
Substitutes. Subs.
Kwa Kiswahili tunatumia Kiswahili kipi?
Sub.
Hatusemi tu anapigwa sub kwa sababu sub ni Kiingereza, lakini kuna maana yake haswa katika lugha ya Kiswahili.
Eh. Eh, sub ni Kiingereza pale. Sisi wenyewe tunasema anatolewa nje uwanja.
Anatolewa na je ule wa kuingizwa?
Sasa ameingizwa.
Unaona? Lakini kuna ile sub.
Kuna ile msamiati sasa ya kikandanda sasa.
Kuna ule msamiati mwafaka ambao unatumika. Naam.
Eh, umekuwa mwalimu wangu leo pale, mimi nimekuwa.
Kwa hivyo tupatane siku ya Jumatatu katika kipindi kama kiki hiki cha Sports Extra, na tutaweza kuchanganua maneno mengi zaidi haswa katika nyanja ya michezo. Tumeenda.